Karibu sana mpenzi mtazamaji, hii ni siku nyingine ya kujifunza. Hii ni WikiElimu. Utakuwa nami Dr. Mniko, na kama kawaida tunajifunza katika mfululizo huu tunajifunza kuhusu njia za uzazi wa mpango, na leo tunaangalia kipandikizi, tunaangalia vipandikizi. Tutaangalia vipandikizi ni nini, ufanisi wake ni kiasi gani, hatari za vipandikizi, faida na hasara zake, nani anaweza na nani hawezi kutumia vipandikizi, uwekaji wa vipandikizi ukoje, namna ya kuweka kipandikizi, namna ya kuondoa kipandikizi, na imani potofu ambazo zipo kwenye jamii kuhusu vipandikizi, na mambo muhimu kabisa tutayamalizia mwishoni. Kwa hiyo karibu uwe nami toka mwanzo mpaka mwisho tujifunze pamoja. Hii ni WikiElimu. Sasa vipandikizi ni nini hasa? Vipandikizi ni vijiti vidogo vya plastiki au kapsuli ambazo kila kimoja kina ukubwa wa njiti ya kiberiti ambacho hutoa vichocheo vya progestini vilivyo kama vichocheo vya asili vya progesteroni kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo hivi vinakuwa ni vidogo vidogo vya plastiki, na sometimes inaweza kuwa kama kapsuli ya kidonge ambayo inawekwa kwenye mwili na inakuwa inatoa kichocheo kimoja ambacho kinasaidia kuzuia ujauzito. Sasa mtoa huduma wa afya aliyepatiwa mafunzo maalum anafanya upasuaji kidogo na kuingiza hicho kipandikizi chini ya ngozi kwenye mkono. Sasa havina estrogeni na hivyo vinaweza kutumika wakati wowote wa kunyonyesha na vinaweza pia kutumiwa pia kipindi hicho. Kwa hiyo hiyo ni vipandikizi. Sasa kuna aina nyingi za vipandikizi. Kuna Jedo ambayo ni tunaita Jedo, ni vijiti viwili hivi huwa vinafanya kazi kwa muda wa miaka 5. Wakati mwingine utaenda utawekewa kijiti ambacho kinaitwa Implanon. Hicho huwa ni kijiti kimoja tu na ukiwekewa kinafanya kazi kwa miaka 3. Kuna vingine vinaitwa Norplant. Norplant hizi ni kapsuli 6 zinakuwa zimepangwa na kufanya kazi kwa miaka 5. Kwa hiyo inakuwa ni kapsuli kama vidonge hivi vinawekwa pale. Na ya mwisho ni Sinoplant ambayo inakuwa ni vijiti viwili na inafanya kazi kwa miaka 5. Kimsingi vinafanya kazi kwa kutengeneza ute mzito kwenye shingo ya kizazi. Kwa hiyo inatengeneza ute mzito unaziba pale kabisa. Kwa hiyo hata mbegu ya kiume haziwezi kuja pale zikakutana na yai kwa sababu ile sehemu imezibwa, na huvuruga kabisa mzunguko wa hedhi pamoja na kuzuia mayai kupevuka na kutoka kwenye ovari. Kwa hiyo ikifanya hivyo hauwezi kupata ujauzito. Sasa vina ufanisi kiasi gani? Hivi vina ufanisi kiasi gani? Moja ya njia zenye ufanisi zaidi kabisa duniani ni hii hapa. Inaweza kutokea mimba chini ya moja kwa wanawake 1000. Hii inamaanisha kwamba wanawake wanaotumia vipandikizi kwa mwaka wa kwanza, kama wanawake ni wanawake 5 tu kati ya 10,000 ambao wanapata ujauzito. Hii inamaanisha kuwa kuna wanawake 9995 kati ya 10,000 ambao wanatumia kipandikizi kwa mwaka mmoja na hawapati ujauzito. Kwa hiyo ina ufanisi mkubwa kabisa. Baadhi ya vipandikizi vinaanza kupoteza ufanisi wake kwa wanawake ambao wana uzito mkubwa. Yaani kama umewekewa kipandikizi, kama una uzito mkubwa, unaweza ukaanza kuona kwamba kinaanza kupoteza ufanisi wake mapema. Kwa mfano, vipandikizi vya Jedo na Norplant vinaanza kupoteza mapema kabisa uwezo wake kwa wanawake wenye uzito mkubwa. Kwa mfano, wanawake wenye uzito wa kilo kama 80 hivi au zaidi, Jedo na Norplant vinapungua uwezo wake inapofikia mwaka wa 4, kwa sababu vimewekwa kutumika mpaka miaka 5, lakini ifikapo mwaka wa 4 vinaanza kupunguza ufanisi wake. Kwa wanawake wenye uzito kama kilo 70 mpaka 79, kwa Norplant inaanza kupungua baada ya miaka 5. Kwa hiyo watumiaji hao ambao wanakuwa na uzito mkubwa tunawashauri wabadilishe mapema vipandikizi vyao, kwa sababu la sivyo wakichelewa sana na ufanisi wao ukapungua, wanaweza wakapata ujauzito. Sasa kuhusu athari za vipandikizi hivi, kuna kuwepo na mabadiliko kidogo ya hedhi, hedhi isiyotabirika inayoendelea kwa zaidi ya siku 8 kwa wakati wa mwaka mmoja. Hedhi ya kawaida inaweza kurudi mara chache, lakini pia unaweza kukosa hedhi kabisa. Haya ni matatizo ambayo unaweza kuyapata kwa miaka ile ya kwanza. Kwa hiyo unaweza pia watu wengine wanapata maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, maumivu ya matiti, na huenda kukawa na madhara mengine mengine. Sasa unabidi ujue kwamba madhara haya sio ugonjwa. Madhara mengi kwa kawaida yanapungua au kuisha ndani ya mwaka ule wa kwanza. Na unaweza kufanya kwa mfano kama unahisi damu yako inakusumbua haitabiriki sana, unaweza ukamwomba daktari akupate ibuprofen au unaweza kupata mefenamic acid kwa siku 5, zinasaidia kupunguza haya maumivu na ukaendelea kuwa vizuri. Sasa zipo faida za kutumia dawa hii. Faida ya kwanza ni kwamba inazuia wewe usipate ujauzito, lakini pia inapunguza zile dalili za uvimbe wa nyonga. Kuna watu wale wenye ugonjwa wa PID, dalili za ugonjwa wa PID, kuvimba kwa nyonga inapunguza. Kwa sababu hautoki damu nyingi, inaweza ikapunguza ikaleta ni faida kwa wale watu ambao wanapata anemia. Sasa hakuna hasara kabisa ya kutumia dawa hizi. Hakuna hasara ya kutumia dawa hizi.
Sasa hatari zisizo za kawaida ambazo unaweza ukazipata wakati unawekewa kipandikizi. Ukishawekwa kipandikizi kwa sababu umefanyiwa upasuaji kidogo, ninaposema upasuaji kwa sababu njia hizi kwa sehemu kubwa ukishafanyiwa upasuaji pale unaweza kupata maambukizi lile eneo kama halijawekwa vizuri. Kwa hiyo ni njia mojawapo. Lakini kwa wakati mwingine unapokuwa unataka kutoa hichi kipandikizi inaweza ikawa ngumu kukitoa. Lakini mara nyingi hii ni mara chache sana, mara chache sana. Kwa hiyo sio mambo ambayo yanaweza katokea mara nyingi. Sasa nani ambaye anaweza kutumia vipandikizi? Karibu wanawake wote wanaweza kutumia hivi vipandikizi. Lakini kuna ambao hawawezi kutumia. Kwa mfano, mtu mwenye ugonjwa mkali sana wa ini hapaswi kutumia kipandikizi. Kama una tatizo la kuganda damu kwenye miguu au mapafu hupaswi kutumia. Kama una saratani au ulishawahi kuwa na saratani ya matiti, ni vizuri usitumie kipandikizi. Kama unatumia dawa za kifafa au dawa za kifua kikuu kama rifampicin, ni vizuri usizitumie dawa hizi, kwa sababu dawa hizi ukiwa unazitumia zinaweza zikapunguza ufanisi wa hivi vipandikizi na ukapata ujauzito. Sasa uwekaji wa kipandikizi, kwa sababu kuna watu wengine hawajui vipandikizi vinawekwaje. Unawekaje kipandikizi? Kwanza, mwanamke anaweza kuwekewa kipandikizi wakati wowote anapotaka, kama kuna uhakika kabisa kwamba hana ujauzito. Kama utawekewa kipandikizi ndani ya siku 7 baada ya hedhi kuanza, hauhitaji njia nyingine ya kujikinga ujauzito katika kipindi fulani. Lakini kama utawekewa kipandikizi siku 7 baada ya hedhi yako kuanza, unapaswa kuacha kushiriki ngono au kutumia njia nyingine ya kuzuia mimba kwa siku 7 zinazofuata, kwa sababu kipandikizi chako kitakuwa hakijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo kama hedhi yako imeanza ni ndani ya siku 7 ndio ukaenda kuwekewa kipandikizi, basi hauna haja ya kutumia njia nyingine yoyote, kwa sababu bado tayari umeshakingwa. Lakini kama umeenda kuwekewa kipandikizi siku 7 baada ya hedhi yako kuisha, basi baada ya hedhi yako kuanza, basi hapo utahitaji kutumia njia nyingine kujikinga. Sasa tuangalie jinsi ya kuweka kipandikizi. Sasa inabidi ujue kwamba njia hii inapoenda kuiongezea hapa ni ya vile vipandikizi. Utaratibu unaoenda kuongea hapa ni utaratibu wa kuweka vipandikizi kama vya Jedo na Norplant, Jedo na Norplant, kwa sababu hii itakuwa inahusisha upasuaji. Kuna vipandikizi kama vile vya Implanon, hivi vinaingizwa kutumia kifaa maalum, kinakuwa kama sindano hivi na unachomwa na Implanon inaingiza pale. Haihitaji upasuaji wowote. Kwa hiyo lakini hii nayoenda kuongelea hapa ni ya kuweka vipandikizi vya Jedo na Norplant ambavyo pia vinawekwa. Hii inafanya kwa kuingiza kipandikizi, inachukua kama dakika chache tu, lakini kwa wakati mwingine inaweza kuchukua muda mrefu kulingana na uzoefu ule wa mhudumu, lakini mambo yanakwenda vizuri sana. Kwa hiyo inabidi ujue kwamba mtoa huduma anatumia taratibu sahihi kabisa wa kuzuia maambukizi. Mwanamke anachomwa sindano ya ganzi chini ya ngozi ya mkono ili kuzuia maumivu wakati wa kuingiza hii kipandikizi. Sindano hii inaweza kuleta maumivu kidogo wakati unachomwa, lakini mwanamke anakuwa macho kipindi chote, anakuwa anaona kinachoendelea. Sasa mtoa huduma anapasua sehemu kidogo kwenye ngozi ya upande wa ndani ya mkono. Baada ya hapo, mtoa huduma anaingiza kipandikizi chini ya ngozi. Mwanamke anawekewa, anaweza kuhisi wakati anawekewa pale, anaweza kuhisi kama kuna msukumo fulani au mvuto, anavuta vuta kidogo, lakini baada ya vipandikizi vyote kuingizwa, mtoa huduma anafunga sehemu aliyopasua kwa kutumia bandeji. Hakuna haja ya kushona sehemu hii. Sehemu hiyo inafungwa tu vizuri na kitambaa kinafungwa pale vizuri na unakuwa sasa namna, kwa sababu unakuta umewekewa kipandikizi pale kinabaki, na maana kinabaki hapo, baada ya muda utakuta panapona ile sehemu na kipandikizi kinabaki hapo kwa muda wote, aidha miaka 5 mpaka siku utakapohitaji kukitoa. Siku ukitaka kukitoa pia utaenda kwa mtoa huduma. Mtoa huduma, kwa sababu kisha kiweka basi hauna haja ya kufanya chochote, kisha kiweka basi. Siku ukitaka kukitoa, siku yoyote, watoa huduma hawatakataa au kuchelewesha wakati mwanamke atakapokuwa anataka kutoa hichi kipandikizi. Mtu yoyote wakati wowote, kwa sababu yoyote, sababu yoyote, haijalishi ile ya kibinafsi au kimatibabu, ukitaka kukitoa daktari atakitoa. Wafanyakazi wote wanaelewa kuwa mtu hawezi kushinikizwa au kulazimishwa kuendelea kutumia kipandikizi. Kwa hiyo mtoa huduma akifika pale pia atanawa tena mikono, atahakikisha kwamba hakuna maambukizi. Mwanamke huyu atachomwa sindano ya ganzi chini ya ngozi ya mkono wenye kile kipandikizi sehemu ya ile pale. Wakati anakuchoma hiyo sindano unaweza kusikia maumivu kidogo ambayo ni kawaida, lakini bado utakuwa macho na utakuwa unaona. Mtoa huduma huyu wa afya anapasua ile sehemu ndogo kwenye ngozi upande ule ule ambako paliwekwa kile kipandikizi. Baadaye akishachana vizuri, basi anatumia kifaa ambacho kinasaidia kutoa, anavuta na kutoa kile kipandikizi. Sasa mwanamke anaweza kuhisi kama anavuta vuta kipindi hicho hakuna maumivu kwa sababu umeshachomwa dawa ya ganzi. Mtoa huduma baada ya hapo anafunga sehemu iliyopasuliwa kwa bandeji. Hakuna haja ya kushona sehemu hiyo. Bandeji hiyo ni elastic na inafungwa pale na inashikiliwa pale kwa siku 2 mpaka 3 ili kupunguza uvimbe. Sasa kama mwanamke anahitaji kipandikizi kipya, kama ukija siku nyingine ukahitaji kipandikizi kipya, basi utakuta kwamba Watachoma either chini au watachana sehemu ya chini au juu kidogo ya eneo lile ambalo uliwekewa kipandikizi cha awali. Kwa unaweza kuchoma chini, ukachana chini au juu na ukawekewa kipandikizi kingine. Sasa kwa hiyo vipandikizi vinatolewa kwa aina hiyo. Sasa ili kuweka mambo sawa, vipandikizi, kuna watu wengine wanasema kwamba ukiwekewa vipandikizi, inabidi ujue kwamba kipandikizi kikiwekwa pale, kikiondolewa hakifanyi tena kazi. Vichocheo vyote vilivyokuwa mwilini vinaondoka, havibaki mule ndani, kwa sababu kuna watu wengine wanasema kwamba vinabaki ndani, havibaki, vinaondoka na unapata ujauzito. Vinaweza kusitisha hedhi, lakini haina madhara. Unaweza kuweka kipandikizi afu usipate hedhi kabisa. Ni sawa na kukosa hedhi wakati wa ujauzito. Damu haijijengi au kubaki ndani ya mwanamke, kwa sababu kuna watu wanasema hivyo. Havisababishi wanawake kushindwa kushika mimba tena, wanashika mimba vizuri baada ya kuondolewa. Havihami sehemu kwenda sehemu nyingine ya mwili, kwa sababu mtu anasema unaweka kipandikizi hapa afu kinaweza kikahama kienda sehemu nyingine. Hakifanyi hivyo. Kwa kiasi kikubwa vinapunguza hatari ya kupata au kutunga mimba nje ya mimba. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unatakiwa kuyajua. Imani potofu huwa hazifai. Sasa kuna mambo muhimu tunapokwenda kumalizia, mambo muhimu kabisa. Vipandikizi ni vijiti au kapsuli za plastiki. Inabidi ujue hivyo, ni vijiti au kapsuli za plastiki ambazo huingizwa chini ya ngozi ya mkono. Vinazuia mimba kwa muda mrefu. Ina ufanisi mkubwa sana wa miaka 3 mpaka 7, inategemea umewekewa ya aina gani. Kutegemea ni aina gani ya kipandikizi, inaweza kaenda mpaka miaka 7. Vinahitaji mtoa huduma wa afya aliyepata mafunzo maalum kuviweka, kwa hiyo hauwezi kuviweka mwenyewe. Lakini pia mabadiliko ya hedhi inabidi ujue kwamba ni ya kawaida, lakini hayana madhara yoyote na yatakuisha baada ya muda. Asante sana kwa kunisikiliza, tunafikia mwisho hapo. Kama ungependa kujifunza zaidi maneno mengi, habari nyingi kuhusu vipandikizi na una maswali, tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com, ipo pale na itakupa majibu ya maswali yako.